Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ashambuliwa na kukwepa jaribio la kuuawa hii leo. Karibu kwa dakika 5 mezani tunayo yaliyojiri Mashariki ya Kati. Tega sikio, subscribe na toa maoni yako, twende sambamba jioni hii. Jeshi la wanamgambo wa Kiislamu kutoka Lebanon Hezbollah limefanya mashambulizi mazito leo nchini Israeli. Jeshi hilo linaloungwa mkono na serikali ya Irani limevurumusha zaidi ya makombora 180 katika makazi ya waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu. Katika jaribio hilo la mauaji zaidi ya asilimia 70, serikali ya Iran inatajwa kuhusika kutokana na vyanzo vya habari vya Mashariki ya Kati ambavyo vimesema kwamba siku tatu zilizopita jeshi la serikali ya Irani lilaani mauaji ya kiongozi wa kundi la Hamas Yahya Sinwar ambaye aliuawa na jeshi la Israeli kutokana na operation inayoendelea huko Gaza. Jaribio la kumuua kiongozi huyo wa taifa la Israeli limeshindikana hii leo kutokana na mifumo ya Iron Dome kuzuia makombora hayo angani, licha ya makombora machache kati ya 180 kutua yalipo makazi ya waziri huyo na kuua mtu mmoja pamoja na kujeruhiwa baadhi ya watu wachache katika eneo hilo. Kundi la Hezbollah pamoja na serikali ya Irani wamesema vita kwa sasa itaongezeka maradufu kutokana na mauaji kiongozi wa Hamas siku chache zilizopita huko ukanda wa Gaza. Katika shambulio hilo pia leo Iraki imesema pia imerusha makombora yake kwenda kaskazini mwa Israeli. Baada ya jaribio la mauaji ya Benjamin Netanyahu, kiongozi huyo ameibuka na kuzungumza kwa mara ya kwanza kwamba hakuna kitu cha kutuzuia, tutapambana mpaka ushindi upatikane. Hata hivyo, ofisi ya waziri mkuu huyo imesema kiongozi huyo hakuwa nyumbani kwake yeye pamoja na mke wake licha ya makombora hayo kurushwa katika makazi anayoishi. Jaribio hili la kumuua baada ya kushindikana leo inaonyesha wazi kwamba sasa Israeli inapaswa iweke umakini mkubwa katika mfumo wake wa kuzuia makombora ya anga kutokana na tukio la Oktoba 7 ambapo mifumo hiyo ya kuzuia makombora ya anga ilielemewa na hivyo makombora hayo kupenya kwa haraka. Iron Dome ni mifumo thabiti ya kuzuia makombora yoyote ya anga nchini Israeli na ni taifa pekee linalotumia mifumo hiyo duniani juu ya magaidi wanaoishambulia nchi hiyo. Hayo yakijiri leo huko Mashariki ya Kati, hofu imezidi kuongezeka na kuchochewa kwa vita baina ya Irani pamoja na Israeli kutokana na mataifa hayo kuonekana kuwa na uhasama mkubwa juu ya makundi mawili yanayopigana dhidi ya Israeli, Hamas pamoja na Hezbollah. Irani imesema itaendelea kuiunga mkono Hamas pamoja na Hezbollah katika mapigano hayo, na Irani pia imejipanga kuishambulia Israeli kutokana na pigo la kuangushwa kwa mshirika wake Sinwar ambaye alikuwa ni kiongozi wa Hamas. Wakati huo Irani ikijipanga kulipiza kisasi, bado kuna ukimya wa majuma mawili sasa tangu Israeli ishambuliwe huko kaskazini. Katika shambulio hilo la balistiki kutoka Iran, viongozi wa Israeli walisema Iran itasaga meno na italipa kama ilivyolipa Hamas huko Gaza pamoja na Hezbollah. Kaskazini mwa Israeli ndio eneo linaloshambuliwa sana katika taifa hilo kutokana na vikosi vingi vya kijeshi vya Israeli kulikalia eneo hilo la kaskazini. Ukimya wa Israeli kwa Irani licha ya kuhusika pia katika shambulio la leo huko yalipo makazi ya waziri mkuu, taifa hilo linaonyesha kwamba Irani lazima ilipe kutokana na kuendelea kuichokoza Israeli. Sababu kuu za Irani kuipiga Israeli makombora ni chanzo cha mauaji ya kiongozi wa Hamas pamoja na Israeli kuendelea kuwaua viongozi wa Irani ambao wanahusika moja kwa moja katika kundi la Hezbollah. Gaza. Baada ya mauaji ya kiongozi wa Hamas, jeshi la Israeli siku ya jana lilitangaza mauaji ya kiongozi mwingine wa kundi hilo ambaye ndiye alikuwa msaidizi wa Sinwar na ndiye alihusika pia kuwashikilia mateka wa Israeli. Mashambulizi yameendelea licha ya kundi la Hamas kupata pigo kutokana na kiongozi wao kuondoshwa, japo bado kundi hilo halijatangaza mrithi wake. Kwingineko Gaza, Israeli imeendelea kuruhusu misaada kuingia huko ukingoni mwa Gaza baada ya Marekani kuionya Israeli juu ya kuzuia misaada ya kiutu huko Gaza siku chache zilizopita. Katika video mbalimbali kutoka ndani ya jeshi hilo zimekuwa zikionyesha kwamba Israeli inaruhusu misaada kutoka mataifa mbalimbali na mashirika haki za binadamu ulimwenguni.